Hello, hello, habari. Naam, mimi leo niko katika barabara ya Kasidi hapa na nataka kuwauliza hawa wanangu wa Kasidi kidogo kuhusu haya maendeleo yenye yanaendelea huko Rabai. Nimuulize kaka, kaka inakuwaje?
Poa sana.
Fresh, naongea na nani hapa hivi?
Hapo naongea na Kisli kutoka Kasidi huko.
Au sio?
Eh.
Unajisikiaje kama na Kasidi? Sema yo, habari yako? Na unajisikia kama na Kasidi pengine na haya maendeleo kutengenezwa barabara?
Mimi najisikia vyema kwa sababu namuona mheshimiwa akiwajibika, namuona alima barabara hii ili usafiri uwe salama.
Au sio?
Eh.
Yaani kuuliza ni bodaboda pengine?
Eh, mimi napeleka peleka, niko na pikipiki langu yani.
Au sio kaka? Sasa ndo nakwambia, mwambiaje kama mheshimiwa?
Mimi namsihi mheshimiwa basi aweze kuweka hata murram kabisa.
Au sio?
Eh.
Sawa kaka, mi tuseme nakushukuru kwa wema wako mwenye umenifanyia. Lakini pia waheshimiwa, hii kazi mi naona kwa sahii, naona kazi imekuwa nzuri zaidi. Acha ningoje ngoje pengine nitaweza pata wanadada wawili watatu ama watu wengine niwaulize kama wanaridhika je na hichi kitendo chenye chaendelea. Poa kaka? Ama ni mambo gani? Kameramani, songea kidogo hebu tuangalie. Naona hapa niko kuna dada wawili wanafika maeneo hapa. Mambo zenu?
Poa.
Au freshi?
Poa.
Mimi sina ubaya, niko na maswali tu kidogo nataka kuwauliza.
Uliza kaka, tusijali.
Sasa naulizaje? Je, mwaonaje hayo maendeleo ya mheshimiwa?
Maendeleo ni mazuri, japo wengine tuna uchungu, mashamba yetu yamepunguzwa, lakini tuna raha sana.
Kwa hiyo nyinyi mwajali sana mashamba kuliko barabara, sio?
Vyote twajali, lakini du, wengine wataumia sana.
Wajua mimi acha nimshauri kitu pengine. Mimi naona si mambo si mabaya kwa waheshimiwa venye wanafanya.
Vizuri kabisa, manake kitambo pikipiki wakati wa mvua we haziwezi pata usafiri, lakini sai venye anatengeneza tuna imani zitapita wakati wowote wa jua na wa mvua.
Na mwamshauri vipi pengine mheshimiwa?
Si twamshauri aendelee na moyo huo huo, na sisi tutazidi kumpigia kura kila wakati.
Na pia ikiwezekana zaongeza mpaka cabro.
Au sio?
Ndio.
Kama mpenda tu cabros hizi, tuseme sasa ndo leo sasa useme basi aje kwa cabros, mtasikiaje?
Tutasikia shege tu.
Kwa hiyo nyinyi ni wa mtaa wa huku Kasidi ama?
Eh, sisi ni wa mtaa huu Kasidi.
Sawa, mimi pia nashukuru kwa wema wenu wenye mmenifanyia. Kwa hiyo huu ujumbe uende kwa mheshimiwa. Wana Kasidi wanasikia raha sana kwa hichi kitendo chenye wewe umekifanya kutengeneza hii barabara. Hii barabara kwa kweli mimi niliwaipitia, niliona tu ni ndogo, lakini sasa hii naona imepanuliwa kiasi. Cameraman waweza onyesha huku kidogo. Mi naona imepanuliwa vizuri, na sasa hii pengine na hiyo cabros kuja iweka, basi naona mambo yatakuwa si mabaya. Kwa kweli mheshimiwa, pia sisi tunashukuru sana kwa wema wako wenye watutendea. Mungu akuzidishie, asikuache hapo hapo tu.